Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameitaka jamii kutoa taarifa kwa vyombo husika pale wanapoona dalili zozote za mmomonyoko wa maadili unaoendelea ndani ya mkoa huo ili kukomesha vitendo vya ukatili na mapenzi ya jinsia moja. Mrindoko amekuwa akitoa maagizo hayo mara kwa mara pale anapokutana na wananchi wa mkoa wa Katavi, lengo ikiwa ni kuhakikisha ujumbe unafika kwa jamii na hatua zinachukuliwa kwa wahusika wa vitendo hivyo.
Vitendo vya ubakaji vipo na vinaongezeka. Vitendo vya jinsia moja kwa maana ya ushoga na usagaji vipo. Tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji wa awali na tumebaini vipo. Watoto wetu wanafanyiwa na pia wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe, lakini hata watu wazima wapo waliojitoa akili na wamejiingiza kwenye vitendo hivyo. Mimi niseme tu, hayo sio maadili ya Tanzania. Kwa Watanzania wote ambao wanafahamu namna ambavyo nchi yetu ni nzuri na inaheshimika na ina amani na ina utulivu na ina maadili yake, tuhakikishe tunalikataa vikali jambo hili.
Naye afisa maendeleo manispaa ya Mpanda Marieta Mlozi, wakati akitoa taarifa za vitendo vya ukatili katika baraza la madiwani, amesema 60% ya vitendo hivyo hutokea majumbani.
Yapo kabisa hapa Mpanda yanatendeka, na yanatendeka kwa watoto wetu wa shule za msingi na shule za sekondari. Na naomba nitoe mfano. Kama wiki mbili zilizopita tumepata tukio la mtoto wa kiume kutoka shule moja, sitaitaja, ambaye amekuwa anafanya biashara ya ngono ya jinsia moja. Kwa maana kwamba yule mtoto yuko form 2 anakuwa na marafiki wanaume na ni watu wazima wana familia zao. Kama nilivyosema awali, pia tuna mfano wa mtoto mmoja wa shule ya msingi hapa Mpanda, darasa la 4, ana miaka 11. Amekuwa akiwafanyia hivyo vitendo watoto wenzie.
Akizungumza kwa niaba ya madiwani, meya manispaa ya Mpanda Haidar Sumri amewataka madiwani kufuatilia na kutoa taarifa ya vitendo hivyo kwenye kata zao.
Lakini sisi tunakaa huko kwenye na jamii, tunakaa kwenye makundi mbalimbali, wanasiasa tunakaa kwenye vijiwe vya kahawa, tunasikiliza kama kuna NGOs ambazo ziko kwenye manispaa yetu zinajihusisha na haya mambo ambayo tumetoka kuongelea hapa, mapenzi ya jinsia moja. Sio rahisi mkuu wa mkoa kujua, sio rahisi mkuu wa wilaya kujua, lakini kupitia sisi kwa taarifa ambazo tutakazokuwa tunapenyeza kwenye vyombo vya ulinzi na usalama zinaweza zikapelekea kujua na hatua zikachukuliwa na hatimaye tukaanza kulipunguza hili tatizo na baadaye tukaenda kulitokomeza kabisa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Katavi amewataka viongozi wa dini zote kushirikiana kwa pamoja kuendelea kupinga vitendo hivyo visivyokubalika katika maadili ya Kitanzania. Kutoka mkoani Katavi, Swaum Katambo.